Naam, swadakta kabisa, tunaendelea na mambo mazuri kabisa kutoka kwa ndugu zetu wa Japan. Wanasema kwamba huwezi kupotea kama hujui unaelekea wapi. Kwa hiyo kwamba sisi tunajua tunaelekea wapi, tuko na ndugu zetu wa Japan. Kazi nzuri kabisa imeweza kuandaliwa na ndugu yetu Seiji Tashiro ambaye amehakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sambamba katika siku ya leo, na hivi sasa naungana naye, naungana na dada zangu hapa Michio Suzuki ambaye niko naye karibu. Mambo vipi?
Poa.
Umependeza sana, umependeza sana. Alafu niko na Ikuyo Suzuki pia vile vile karibu. Hawa wote wanatoka katika kikundi cha Bahati. Karibu sana Michio, tueleze kuhusiana na masuala ya maua na umuhimu wake kwa wa Japan.
Yes. Yes. Hamjambo, sisi ni Bahati kutoka Japan. Tunafanya biashara ya maua hapa Kenya. Tunauza hii roses katika Japan. Wa Japan wanapenda Kenya rose sana. Kenya rose ni mzuri sana. Sisi tunafunza kutengeneza maua, tunatumia Kenyan rose. Tungependa kuwaonesha Kenyan rose arrangement.
Haya, mtuoneshe, mtupangie, mtuonesheni.
Yes. Leo kuna flower, yes, kuna flower arrangement mingi sana.
Acha nikushikilie.
Hii ni kubwa, hii ni dogo, lakini tofauti na Kenyan style sana. Leo karibu kwa lesson. Leo tutafundisha basic Kenyan rose flower arrangement. Kwanza hii inaitwa oasis. Weka hapa flower base. Ya pili, maua yote pole.
Acha nikushikie.
Hii ni inaitwa coprosma. Hii ni maua yote tunakati hivi. Tunasema Kiingereza sloping cut. Not she hivi, straight. Ja, tuanze arrangement. Baada ya kukata, tunaingiza maua kuwa oasis sentimita 1 au 2. Ingiza hivi na hivi. Hivi. Like this. Tunakata kama hii. Kwanza ingiza hivi na ingiza hivi.
Naam, kwa ufupi hapa ndo wanatueleza namna ambavyo wanapanga maua kwa ustadi, na ni jambo ambalo hata wewe ukiweza kujifunza jinsi ambavyo wanaandaa mchanganyiko huu, unaweza kuandaa maua yanatumika sehemu tofauti tofauti, lakini wao tumeweza kuona pia wanapenda sana kuweza kuyatumia katika maandalizi ya chakula. Unaweza weka kama mapambo pia vile vile katika nyumba yako. Kwa hiyo ni kazi ambayo dada yangu hapa Michio Suzuki na Ikuyo Suzuki wanaifanya kwa ustadi, na wakisema kwamba wao wako tayari kuweza kuwafunza Wakenya namna ya kuchanganya na kuweza kutoa maua ambayo yatakuwa yana mvuto kwa macho yanayenunua na pia yanauza.
And Kenya rose ni kubwa sana. Mnaonaje?
Wanasema haya maua ya lawaridi ya Kenya makubwa kilinganishwa na yale ambayo wameweza kuzoea, ndiposa wanayapenda mno.
Ndio.
Labda pengine akiendelea kuweza kuzungumza Michio ukija hapa, akiendelea dada yetu Kuyo kuweza kuendelea na hivi karibu tu hapa karibu na mimi tuweze kuzungumza, labda pengine mtu anataka kuweza kujifunza haya, mnaweza mfundisha wapi namna ya kuweza kufanya biashara maua?
Ngoja kidogo.
Tuko karibu kumaliza arrangement. Mnaonaje?
Napendeza sana sana sana.
Mzuri, maridadi.
Asanteni sana. Tunatengeneza maua ya harusi, birthday, Valentine event nyingi sana. Kama mnataka kujua zaidi kuhusu flower arrangement,
Karibuni kuwa darasa katika duka letu. Tuko Lavington, Muthangari Road, Karia Cross. Nambari ya simu ni
Namba ya simu tutaweka katika runinga tu, usiwe na wasiwasi. Tutaweza kuwaeleza kabla kumaliza kipindi, kitakuwa inapitishwa katika runinga yetu kuweza kuendelea, lakini kama anavyosema ni kwamba ukifika katika maeneo ya Lavington hapo katika barabara ya Muthangari utaweza kuweza kujifundisha zaidi sana.
Yes. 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 Yes.
Sisi kwa kweli tumefurahi sana kuweza kuwa na nyinyi, tumeshukuru kwa mafunzo mliotupa
Yes. Asante sana. Tumefurahi sana.
Hii roses tunasafirisha mpaka Japan kwa wingi sana.
Kwa wingi sana.
Safirisha.
Na acha tuweze kuleta mtu ambaye anafanya hiyo kazi ya kuweza kusafirisha maua kutoka Kenya hadi nchi ya Japan aweze kutuelimisha zaidi. Karibu sana. Naam, karibu sana aweze kutueleza labda pengine utamsaidia kuweza kumwambia tu kwa kifupi atueleze ni vipi maua haya ya Kenya yameweza kuwafaidisha kwa biashara kutoka Kenya hadi Japan.
じゃあ始めてください。
はい、我々日本エクスプレスという、ケニアで、会社を開いているロジスティクスと輸出入関係の会社でございます。
Sasa sisi Nippon Express ni kampuni ambayo imetoka Japan. Ilianza hapa mwaka 2014 na inasafirisha hizi roses hadi Japan.
Hadi Japan. Kwa hiyo ni kitu ambacho unakifanya kwa biashara kwa muda mrefu, na kuna watu wengine ambao hawajachukulia umuhimu wa maua nchini Kenya. Unaweza kuwaelimisha vipi?
それは長生き、まあ、長くしたものですね。このケニアで、まあ、バラはあまり、まあ、大事じゃないと思いますけど、その人にはどう言いますか？
そうですね、やっぱり日本でのバラの需要というのは非常に高くてですね、しかもこのケニアのバラというのは一年中、生産できるということ で、OK、なので、その日本のハイシーズンじゃないそのローシーズンのタイミングというのは、ケニアのバラは非常に需要が高いということが言えます。
Tumia hii.
はい。
Sasa hizi roses za Kenya ziko na kiwango ya juu sana, na hata huko Japani ziko na bei ghali sana, lakini ni kwa sababu iko na kiwango ya juu na kutoka huku iko na bei nzuri, na katika msimu wote huko Japani unaweza bado kupata hizi maua za Kenya.
Shukran sana.
Asante sana.
Asante sana. Tumeweza kuelezwa kwa kirefu kuhusiana na jinsi ambao wanafanya biashara ya kuweza kusafirisha maua kutoka Kenya hadi Japan. Hapa tumeweza kufunzwa mengi kuhusiana na maua na mitindo ya kuweza kuandaa maua na dada yangu hapa Michio Suzuki, Ikuyo Suzuki. Asante sana kuhusiana na hilo, na pia vile vile kulikuwa kuna wawakilishi hapa kutoka maeneo kina ulikuwa wafike kina Fuyuka Masuzaki, kuna James Kirimi, Hiroshi Wakabayashi ambao walikuwa watueleze mengi kuhusiana na kampuni ambayo inapeleka maua. Kama ninavyokueleza hapo awali ni kwamba kila Ijumaa huwa haikamiliki bila kuweza kuwa na ndugu yangu wa damu ambaye ni Hassan Mugambi. Alikuwa katika maeneo ya Mandera, amini usiamini, lakini ameweza kusafiri kwa ndege, ameweza kufika studioni. Karibu sana ndugu yangu Hassan. Ameweza kufika Hassan kuhakikisha kwamba kile kinasema. Mambo vipi mzee wangu?
Asante sana.
Safari imekuwaje? Uko salama salimini? Mengi umeweza kuyakosa, lakini baadaye nafikiri tutarudi kuweza kuendelea kwa kifupi, lakini tumejifunza kuhusu mila na tamaduni za wa Japan. Nafikiri yale ambayo atakuwa ameweza kubakia baadaye tutajifunza kuhusu urembo ule wa kucha. Kuna bila za kufundisha urembo wa kucha, kuna miziki, alafu pia nitakupa nafasi angalau uweze kuonjeshwa chakula na ndugu yangu pale Suzuki.
Uweze kuonja sushi. Na labda pengine kama mpiga picha anaenda, maana mimi sio mchoyo, labda pengine Mugambi ende kule aonje sushi alafu sisi tuende zetu. Lakini uko salama salmeni?
Salama usalmini, kutoka vizuri Mandera, nimefika hapa kama mpenzi wa chai.
Aha. Aha.
Nafikiri tutakuwa tunaingia katika ile awamu ya unywaji wa chai ya Kijapani.
Ah. Unywaji wa chai Haya. Naam. Baada ya muda usiokuwa mrefu tunakwenda katika habari, alafu baadaye tutarudi tuweze kuendelea mengi kuhusiana na mila ya Kijapani. Itabidi nikutafutie vazi lako. Kuna vazi lako kwa meza kukuletea, lakini liko pembeni.
Bila shaka.
Ule gwanda alafu tumalizie kazi.